Tarehe 8 mwezi wa 9 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Ben Pol, msanii kutoka Tanzania. Sasa unafahamu kwenye siku kubwa na muhimu kama hii kuna mengi huwa yanatokea, na ukizingatia Ben Pol ameshaoa sasa hivi, yuko na mkewe Anerlisa, na Anerlisa mwenyewe ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kumwandikia ujumbe mumewe Ben Pol. Na hapa ameweka picha ambayo inaonyesha wawili hawa walikuwa kwenye mazingira fulani hivi amazing, alafu akaandika happy birthday to you my love, you are absolutely amazing and I thank God for you every day. You brought the true meaning of love into my life. I have been blessed with many things in my life, but there is no true blessing like God bringing you into my life. I don't care what anyone thinks about you or us. All I know is that ever since I met you, I have been a very happy woman and vice versa, something that money couldn't give. Thank you for teaching me how to be strong and how to be private. You are my true soulmate, and I will choose you over and over again. I love you deep, Bernard. Akamtag Ben Pol and then akamalizia kwa kuandika happy birthday once again. Sasa kwa Kiswahili anachokimaanisha hapa Anerlisa ni kwamba heri ya kuzaliwa kwako mpenzi wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuleta wewe katika maisha yangu. Nimeweza kubarikiwa kuwa na vitu vingi, lakini hakuna mibaraka ya kweli kama Mungu kukuleta wewe katika maisha yangu. Sijali mtu atafikiriaje kuhusu wewe au sisi. Ninachokifahamu ni kwamba tangia nimekutana na wewe nimekuwa ni mwanamke mwenye furaha sana, kitu ambacho hata pesa haiwezi kunipa. Asante kwa kunifunza kuwa imara na kupenda mno Bernard. Alafu chini akamalizia kwa kuandika kwamba heri ya kuzaliwa tena mpenzi wangu. Sasa ukiacha hiyo, alikuja kuweka post nyingine ambayo inaonyesha akiwa amevaa mavazi yale yale kwenye post ambayo nimeisoma mwanzo, alafu akaandika happy birthday once again baby, akamtag Ben Pol, may you blow endless candles, au sio? So unaweza ukaona ni mahaba mazito ambayo Anerlisa anaonyesha kwa mpenzi wake Ben Pol, na sio tu kwa kuandika huku, utakumbuka amemfanyia mengi sana Ben Pol. Kuna kipindi kile mwanzoni kabisa wameingia kwenye mahusiano, walikula bata sana, wamesafiri nchi nyingi sana, na katikati tena hapa wakaja kusafiri tena, tuliona wameenda Dubai. Utakumbuka Ben Pol vile vile alienda Marekani, akafika mpaka Hollywood, ametembelea maeneo mengi sana ambayo pengine alikuwa hajawahi kufika mwanzo. So unaweza kupata picha kwenye siku hii ya kuzaliwa, pengine Anerlisa anaweza kafanya mambo mengine makubwa kabisa kwa ajili ya mumewe ama mpenzi wake Ben Pol. Nasema mumewe kwa sababu utakumbuka kwenye interview ambayo Ben Pol aliifanya pale Clouds FM, aliweza kuthibitisha kwamba ndoa wameshafunga na ndoa ni ya kimila, lakini wana plani ya pengine hapo baadaye kuja kufanya ndoa hizi za kawaida ambazo zimezoeleka, kwa maana ya kwamba kualika watu na inakuwa ile harusi sasa kubwa, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.